Amani ni mkazi wa Mbwawa Kibaha mji. Wagonjwa zangu hao ambaye walipata ajali siku tofauti tofauti, lakini kwa kutumia dawa hii kwamba wamepata kupona viungo vyao, kama unavyoona kwamba huyu bwana amepoteza kiungo huko siku za nyuma, lakini na mkono pia bado ndio katika matibabu, lakini mpaka sasa unaendelea vizuri. Huyu kijana hapa tulionaye mguu wake mpaka sasa anachukua mazoezi, na huyu bwana akipata hapa wiki mbili mbele anakuwa tayari kabisa, anaondoka. Na yule bwana wa mwisho kule amepona kabisa, mpaka sasa anaruhusiwa. Kutokana na kazi yangu hii, naomba Wizara ya Afya pia Ummy Mwalimu inione ili ipate kuniinua, nipate kupanua wigo na kuwasaidia wenzangu wanaopatwa na ajali.
Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 3 nikiwa kazini kama bodaboda, basi nikagongwa na gari tuliokuwa tunaongozana, mimi nikiwa mbele yake, ikanigonga. Iliponigonga polisi wakaja wakanipa PO3 ya kwenda kwenye matibabu, nikapelekwa Mwananyamala. Mwananyamala wakanirifaa kwenda Mloganzila. Baada ya Mloganzila nimetibiwa pale, mguu wangu nikafungiwa BOP kwenye mkono na mguu ukakatwa. Hatimaye baada ya miezi 3 mkono haukuonyesha dalili ya kupona au kuunga kabisa. Kaona ni vyema nije kupata matibabu kwa Dr. Rufunga. Hapa nilifika tarehe 2 mwezi wa 6. Tarehe 2 mwezi wa 6 nilikaa hapa mwezi mzima kwa uchunguzi wa daktari. Daktari baada ya kuona naendelea vizuri na mimi nikawa naona kuna dalili ya kupona, basi niliruhusiwa kwenda nyumbani. Nikawa sasa hivi nakuwa nakuja mara moja kwa wiki kwa ajili ya kliniki. Maendeleo yangu naendelea vizuri, mkono unaonekana kwamba mfupa umeunga, lakini mkono haujapata nguvu.